Lakini kucheza na mpinzani wa namna hiyo mara nyingi huwa ni ngumu sana, kwa sababu hauwezi kujua anakujaje katika mchezo. Na bahati mbaya tuliyokuwa nayo Simba Sports Club ni kwamba Sfaxien bado hajakata tamaa katika michuano hii ya kimataifa. Bado akikaa na kalkuleta yake anajiona kabisa anao nafasi ya kwenda hatua ya robo finali, na nafasi yenyewe anaipata kuanzia kwa Simba Sports Club. Amepoteza michezo mitatu ya mwanzo ya hatua ya makundi, amebakisha michezo mitatu. Katika michezo mitatu aliyobaki nayo, anaanza na huu wa tarehe 5 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo na yeye Sfaxien akikaa peke yake chumbani anasema twendeni tukamfunge Simba tarehe 5, alafu tukamfunge Bravos kwa sababu Bravo anakuja nyumbani hapa, tumng'ang'anie, alafu tukienda Algeria kucheza na Constantine tukomae naye yule Mwarabu mwenzetu tunamweza, tunachukua alama 9, tunasubiri majaliwa ya Mungu. Hiyo ndio hesabu anayopiga Sfaxien hivi sasa, anataka azindukie kwetu.
Anataka azindukie kwenu.
Bado hajapoteza matumaini, bado hajakata tamaa, anaamini anaweza akafanya maajabu. Sasa mtu wa namna hiyo ambaye bado anapiga hesabu kwamba nipo hai kwenye mashindano ni mtu mgumu kweli kweli. Kwa hiyo pamoja na kwamba ana matokeo mabaya, lakini hatupaswi kumchukulia poa hata kidogo. Tunapaswa kujiandaa mithili ya kwamba tunakwenda kucheza na mpinzani mwingine mgumu, na tunalazimika kushinda mchezo wa tarehe 5 kwa sababu Sfaxien ndio mgawa utamu katika kundi letu. Ameshagawa utamu away, sasa amerudi nyumbani kwake. Mbaya zaidi, Constantine ameshamfunga Sfaxien pale nyumbani kwake. Nyama anakwenda, tunatakiwa kupata ushindi pale kwa Sfaxien. Kama haitoshi, hauwezi kujua Bravos akienda pale Tunisia na yeye atapata kitu gani. Kwa hiyo inawezekana wewe ukaenda ukapata sare, lakini tayari Constantine alishashinda pale Tunisia na Bravos anaweza akaenda akashinda pale Tunisia. Bravos akifanikiwa kuchukua alama 3 pale Tunisia, maana yake ni kwamba wametengeneza gap na sisi ambao tumepoteza pale Tunisia. Kwa hiyo ni muhimu kumfunga Sfaxien pale pale nyumbani kwake, ili hata Bravos akienda kumfunga nyumbani kwake Sfaxien tuwe tumelingana pointi. Alafu nani atakwenda robo finali, itabaki ni vita ya sisi wenyewe kwa wenyewe, Simba na Constantine, Sfaxien na Bravos na Constantine, Constantine na Bravos, ndio itakwenda kuamua nani anakwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunaingia kamili gado kuhakikisha kwamba tunapata ushindi mbele ya mpinzani huyu ili kujiwekea matumaini mazuri ya kwenda hatua ya robo finali. Lakini hatumdharau hata kidogo, tunakwenda kucheza naye kwa nguvu kubwa tuweze kupata matokeo mazuri pale pale nyumbani kwake.
Ahmed, kuna ambao wana itikadi tofauti. Tarehe 5 mnacheza nyinyi, tarehe 4 kuna ambaye anacheza hapa nyumbani, kwa maana mtani wenu. Kwa maana yeye anacheza nyumbani, kuna wengine wanaamini kazi yake imeisha, ni rahisi, na wao matokeo wanayotaka ni moja tu ya ushindi kwa TP Mazembe. Kwa upande wa mnyama unakwenda away, kuna ambao wana matumaini madogo kwa sababu mnacheza away. Pia utuambie kwenu nyinyi mnategemea nini kwenye mchezo? Na nyinyi matokeo ni aina moja tu ya ushindi, ama hata ikitokea mengine basi mtaangalia kwenye michezo ambayo inafuata. Mchezo unaofuata ni ugenini pia dhidi ya FC Bravos.
Tunahitaji kushinda. Tukishinda mchezo huo, ubaya ni kwamba kundi letu limekaa tenge sana. Timu zote tatu zina matokeo ya kufanana kuanzia pointi mpaka magoli ya kufunga na kufungana. Kwa hiyo lazima tutengeneze mstari wa tofauti, na mstari wa tofauti tunaupata kuanzia mechi ya tarehe 5. Kwa sisi tunakwenda Tunisia tukiwa na lengo kuu la kwenda kupata ushindi katika mchezo huu, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao tunaweza kwenda kupata ushindi. Kwa hiyo kinachotupeleka Tunisia ni ushindi tu. Ziko mechi ambazo unakwenda ugenini ukiwa na option mbili, kushinda ama kupata sare. Hata ukifungwa goli moja inaweza ikawa sawa, lakini sio mechi hii ya tarehe 5. Mechi hii ya tarehe 5 tunatakiwa kushinda. Tukishinda maana yake Tunafikisha alama 9. Tunakwenda zetu Angola kwenda kutafuta sare, tunafikisha 10. Mechi ya mwisho Benjamin Mkapa hapa Constantine, atake asitake, apende asipende, atakufa tu Benjamin Mkapa. Tutamfunga dakika ya kwanza ama dakika 120, tutamfunga kwa penati ama tutamfunga kwa faulo, tutamfunga kwa aina yoyote ile, ili mradi mnyama aondoke na alama 3 mechi ya mwisho.
Eh? Hata
Twende hatua yetu ya twende hatua ya robo finali.
waseme magoli yenu ni ya penalti kila siku.
Haina shida, sisi hata magoli ya volleyball tunafunga, ili mradi liwe goli ya baika
Imradi liwe goli lile.
Kikubwa alama 3.
kikubwa alama 3.
Sema nendeni na tahadhari kule Tunisia.
Tahadhari gani?
Si wale Waarabu wanaweza kufanya mambo yao wale. Wanavurugu sana wale.
Vurugu watawafanyia hao wengine, kama wale waliofanyiwa vurugu Kongo, wakavuliwa nguo,
Viatu wakapoteza.
Nguo hapana.
wamevuliwa nguo baba.
Viatu.
Nendeni mkawaulize vizuri.
Mimi si nimeripoti.
Na wewe umevuliwa?
Anaficha siri.
Sisi Simba Sports Club hakuna mtu anaweza akatusogelea, tutamfanya vibaya.
Hata huko huko kwao.
Sio kwao, everywhere. Sisi Afrika yote yetu hii. Sisi sio wanyonge kama wale waliovuliwa nguo Kongo. Sisi ni makonta wa Afrika hii. Tunaingia kibabe pale Tunisia, hakuna hata nzi wa Tunisia hawezi kutusogelea. Anakaa far away from us kaka. Hii ni Simba Sports Club.
Sije mkaanza kulia mitandaoni kesho kutwa.
Tunaposema taifa kubwa tunamaanisha sisi sio hao.
Sije mkaanza kulia mitandaoni kesho kutwa.
Wewe usitufananishe sisi na hao.
Walivuliwa nguo.
Walivuliwa nguo Kongo baba, na vitu vingi
Jadu hawezi kusema hiyo.
Kesho kutwa, lakini wanasema wanalipa kisasi.
walifanywa, lakini wameficha ficha.
Jadu hawezi kusema hiyo.
Kesho kutwa wanasema wanalipa kisasi.
Ne?
Jadu hawezi kuisema hiyo.
Hawezi kusema na Yesu ni mwathirika.
Hamna.
Kesho kutwa wanasema wanalipa kisasi.
Asijui mimi mambo yao sasa.
Taki hata kuyasikia.
Kila la heri.
Asante sana.
Kale mwewe.
Lakini pia sio vibaya kwa sababu wao imezungumzwa moja kwa moja, yani kwenda kwa Simba moja kwa moja. Ali alisema kwamba timu pekee ambayo itafuzu ni Yanga. Haijalishi wana alama moja ama wana alama ngapi. Nyie mna alama 6 mpaka sasa hivi, kwa hiyo nyie mmetakiwa moja kwa moja kwamba timu itakayofuzu ni Yanga pekee. Nyinyi hamna hiyo nafasi.
Sawa. Sisi hatutafuzu. Basi.
Umekubali.
Kila la heri.
Kila wanalosema unakubali.
Hatutafuzu basi.
Tusubiri. Kachukua mwewe ndugu yangu.
Asante sana.
Uwai.
Asante sana.
Uturuki hiyo eh?
Umeridhika?
Ulaya, unaenda Ulaya.
Ulaya moja hiyo.